Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezea news ambazo zimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu hii ni issue ambayo imekuwa ikiwahusu hawa ma celebrity wawili ambao of course wameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika industry, naweza nikazungumzia hivyo, lakini pia wamezidi kwenda viral kila siku kwa sababu wamekuwa wakifanya mziki katika level ya hali ya juu sana, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. As you know kwamba Zuchu ni moja kati ya female artist ambao amekuja kwenye game na kuweza kuichange kwa asilimia kubwa sana. Tumeweza kuona kwamba creativity ambayo ameweza kuja nayo, namna ambavyo anakuwa ana perform kwenye stage, lakini pia nyimbo zake zimekuwa zina ubunifu wa hali kubwa sana, ambao hii inazidi kumfanya pia azidi kuendelea kukaa kwenye headline. Tunazidi kuona kwenye baadhi ya charts mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoka, hizo za Boomplay charts, Audiomack charts au sobana YouTube charts za wanamuziki ambao wanakuwa wanasikilizwa sana kwa wiki, kwa mwezi, tunakuwa tunaona jina la Zuchu basi lazima liwepo pale, na hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi wanazidi kupay attention kwenye kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, na wanaamini kwamba mziki anaofanya Zuchu umekuwa na impact kubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kuwavutia kwa kiasi kikubwa sana. So kuna issue ambayo imeweza ku happen ambayo hii bwana ameweza kuifanya Zuchu na imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu so many times tumekuwa tukiona kwamba Zuchu bwana amekuwa na impact ya tofauti sana katika game, lakini nje ya kuwa na impact ya tofauti katika game, ushindani wake unazidi kumfanya pia watu wengi kuendelea kuwa afraid kuwepo karibu naye, lakini pia wengine wakiendelea kumhate na vitu kama hizo, lakini yeye ameweza kuprove wrong kwa kuweza kuonesha watu kwamba ni moja kati ya watu ambao ni loyal sana, au ni watu ambao wako fresh tu, wako normal, wako na huruma na vitu kama hizo, wanajua kumtreat mtu vile ambavyo anatakiwa kuweza kutreatiwa, kwa sababu kipindi wewe mwenyewe way back alipokuwa bado hajajipata alifanikiwa kuweza kukaa na watu na akaweza kumsupport katika harakati tofauti tofauti. So hii imezidi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akifundishwa pia na moja kati ya mpenzi wake ambaye yuko naye, ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, nikizungumzia mpenzi wa sasa hivi, not way back, ambaye of course Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa katika engo ya music kwa ukubwa sana, lakini kadri ambavyo anazidi kufanikiwa ndivyo ambavyo anazidi kumpa strategies na matobo makubwa pia Zuchu ya kuweza kupenetrate ili kuhakikisha basi mitikasi yake pia na yeye inazidi kuexpand kila siku, kwa sababu the more ambavyo anazidi kufanikiwa Diamond Platnumz ndio the more ambavyo anazidi kufanikiwa pia Zuchu, lakini pia the more ambavyo anazidi kuinspire wasanii wengi sana kuweza kujikuta wanataka kufanya mziki kwa ubora zaidi na quality ya hali ya juu, ili ushindani uzidi kuwa mkubwa, lakini pia wajikute kwamba anazidi kuokota maokoto mengi sana katika industry na maisha pia yanazidi kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. So issue ambayo imeweza ku happen ambayo Zuchu ameweza kuifanya of course imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutegemea kama anaweza kafanya kitu hichi, na of course kwa kuwa bwana wamekuwa wakimchukulia katika ile namna ambayo ni mbaya, akiamini kwamba ni moja kati ya watu ambao wana roho ya kukunja. Amekuwa akiona kwamba kufanikiwa kukaa na Diamond Platnumz na kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz ni kama vile amemaliza maisha na vitu kama hizo. So zile hates nyingi sana ndizo ambazo zimekuwa zikipunguza idadi ya watu kubwa kuweza kujikuta kwamba hawako katika ukaribu mkubwa sana na Zuchu, wakiamini kwamba yuko anaringa sana, lakini pia kuweza kumpata lazima uhakikishe kwamba umejitafuta kweli kweli, yani mpaka ukaweza kumpata na vitu kama hizo. So hivyo vyote vinamaanisha kwamba ile notion ya watu ambao walikuwa nayo ndio ambayo imekuwa ikiwazingua kujikuta kwamba wanapata baraka ambazo yeye amekuwa akizitoa kwa wale watu ambao amekuwa akirespect vitu vyake anavyofanya, lakini pia akisupport kwenye vitu ambavyo anavyofanya na vitu kama hizo. That's why hichi kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa na kimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana mpaka Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kushangazwa kwa hichi ambacho kimetokea. So hii inamaanisha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni mtu wa tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakiweza kumchukulia kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya kila siku, aidha kwenye music au pia kwenye ku give out to the community. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So kitu ambacho kimekuwa ni gumzo bwana siku ya jana, ambao of course kwenye kipindi kimoja ambacho kimekuwa kikifuatiliwa kwa ukubwa sana, ambacho hichi si kingine bali ni Lavidavi ambacho anakiongoza Diva. Alikuwepo na ugeni wa moja kati ya Macelebrity kutoka kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Anjella ambaye of course ni artist ambaye anafanya vizuri katika engo ya music, lakini yuko na matatizo kidogo ya miguu na vitu kama hivyo, kwa sababu way back alipokuwa kwenye record label ya Konde Gang ambako kule alikuwepo ame signed, alifanikiwa kuweza kupata gari na vitu kama hizo, lakini baada tu ya kuweza kuvunja ule mkataba wake na vitu kama hizo kuwa free agent, ndipo ambapo changamoto zikatokea, kwa sababu aliweza kuchukua gari lao na vitu kama hizo, na matibabu pia inaonekana kama yakaweza kusitishwa hapo. So hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana kwa upande wake, so ikabidi awe na hustle katika engo ya music kuhakikisha kwamba chochote anachokipata ndicho ambacho anakuwa anajitibia na vitu kama hizo na kuweza kujihudumia. So kwa siku ya jana, baada ya kuweza kuonekana kama vile amefika kwenye kipindi cha Diva cha Lavidavi, na mwisho siku bwana Diva akatengeneza mazingira ya kutaka kumkutanisha na Zuchu, kwa sababu tayari walikuwa na project ambayo aliweza kuifanya ya music, lakini bado alikuwa hajafanikiwa kuweza kuirelease, lakini timing yao ilikuwa kurelease kabla ya mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya hivyo bwana wakaweza kuchelewa, wakajikuta kwamba mwezi wa Ramadhani umefika na kila mmoja amekuwa yuko busy katika kuweza kufocus na mwezi wa Ramadhani, lakini pia kuprepare album yake ambayo ilikuwa inakuja hapo mbeleni, ambayo huyu si mwingine ni Zuchu. So wakashindwa kuweza kurelease out, na right now wana target muda sahihi ambao huu utakuwa sahihi kuweza kuachia project kama hiyo ambayo of course itaweza kumuinua pakubwa sana Anjella na kuweza kumfikisha katika levels fulani. So Diva the Boss Lady Diva bwana akaweza kutengeneza mazingira kuweza kumkutanisha Zuchu na Anjella huyu ambaye of course Anjella ameweza kupiga simu kwa Zuchu. Baada ya kuweza kupiga simu bwana aweze kumuelekeza namna ambavyo mazingira yalivyo, na hiyo ikaonyesha direct bwana kwa jinsi gani ambavyo Zuchu kibunda sasa hivi kipo cha kutosha, kwa sababu baada tu ya Anjella kuweza kufunguka kwamba ameweza kuchelewa kwenye kipindi kwa sababu ana request sana na vitu kama hizo, so muda unakuwa unapita na vitu kama hizo, ndio changamoto ameweza kuipitia. So Zuchu akamwambia bwana asiwe na shaka, waende tu kuchukua ndinga, atatoa pesa takriban kama milioni 20 hivi kuweza kuchukua ndinga kale ambalo of course litakuwa linamsaidia kuweza kuwahi sehemu yoyote ile ambayo atakuwa anaitaka, na of course hii ahadi imeweza kuwa well proved kabisa na mwisho wa siku hii kitu of course kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa na moyo wa utofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimchukulia haswa katika jamii, kwa sababu wengi wanakuwa wanapenda vile vitu ambavyo viko katika negative way. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.